Harambee Stars Wanajiandaa Kwa Mechi Yao Muhimu Ya Ufunguzi Katika Michuano Ya Kufuzu Kwa Kombe La Mataifa Ya Afrika AFCON Mwaka 2025, Ambapo Watakutana Na Zimbabwe Siku Ya Ijumaa, Ikiwa Ni Tarehe 6 Mwezi Huu. Mechi Hii Itachezwa Katika Uwanja Wa Nelson Mandela, Namboole, Uganda, Saa 10 Jioni, Kutokana Na Ukarabati Unaoendelea Kwenye Uwanja Wa Kasarani Na Ujenzi Wa Uga Wa Michezo Wa Talanta Kwa Maandalizi Ya Afcon Mwaka 2027. Shirika La Soka La Kenya (FKF) Limechapisha Maelezo Ya Tiketi, Zikijumuisha Aina Tatu Za Tiketi Kwa Bei Zinazowiana, Na Mashabiki Wanaweza Kununua Tiketi Kupitia Tovuti Rasmi Ya Uwanja. Tuungane Na Mwandishi Wetu Wa Masuala Ya Spoti, Florence Simiyu.
Kutokana Na Ukarabati Unaoendelea Kwa Uwanja Wa Kasarani Na Ujenzi Wa Uga Wa Michezo Wa Talanta Kwa Maandalizi Ya Afcon Mwaka Wa 2027, Kenya inalazimika kuandaa mechi zake za nyumbani nchini Uganda. Uwanja Wa Nyayo, ambao ulipata ruhusa ya masharti kwa mechi za awali za klabu za CAF, utakuwa umefungwa baada ya tarehe 15 Septemba na hautaruhusiwa kuandaa mechi za kimataifa. Katika hali hii, Shirikisho La Soka Kenya (FKF) linatangaza maelezo ya tiketi kwa mechi inayosubiriwa kwa hamu dhidi ya Zimbabwe. Mashabiki wanaweza kununua tiketi kupitia lango rasmi la Uwanja Wa Nelson Mandela, ambapo kuna aina tatu za tiketi zinazopatikana. Tiketi za kawaida zina bei ya takribani shilingi 520, tiketi za VIP zina bei takribani 1730, tiketi za VVIP zina bei ya takribani shilingi 3500. Kununua tiketi ni rahisi. Baada ya kutembelea tovuti rasmi ya uwanja, mashabiki watapata mechi hii inavyoonyeshwa kwa dhahiri kwenye ukurasa wa nyumbani. Kwa kubonyeza kichupuo cha book, watakuwa na chaguo la aina tatu za tiketi zinazopatikana. Aidha, mashabiki wanaweza kuchagua sehemu yao ya kupendelea ndani ya uwanja ambayo itaonyeshwa upande wa kulia kwa ukurasa. Mara baada ya kuchagua tiketi ya sehemu ya kupendelea, mashabiki wanaweza kuendelea kwa kubonyeza continue. Hatua itakayofuata ni kujaza maelezo binafsi, ikiwa ni pamoja na jina, anwani ya barua pepe na nambari ya simu. Baada ya kukamilisha malipo, tiketi zitatumwa moja kwa moja kwa anwani ya barua pepe iliyotolewa. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.